Yes, of course tuko na Brother Rich Mavoko. Brother Rich, inakuwaje?
Wanangu, kama kawa kama kawa.
Shwari mzuka.
Ile ile bro.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo watu wako surprise pia, EP yako ile ilikuwa ni EP kubwa sana. Watu wanauliza what next Rich kinachokuja?
Album bro.
Album.
Yeah.
Ule moto kuanzia Baisho, Silimisha, Lalama ni ngoma kali kabisa. Kwangu mimi ni favorite. Kwenye album kuna international collaboration.
Yeah bro. Tumejaliwa. Tuombe Mungu ikifika ikitoka watu watajua kuona nani na nani tumefanya naye. Lakini tumejaliwa kupata kushirikiana na wasanii wenzetu wa nje.
Kwa ile safari ya Kenya ilikuwa ni kwa ajili ya album.
Ilikuwa ni South nafikiri.
South Africa ilikuwa ni kwa ajili ya album.
Yeah, ilikuwa kwa ajili ya album. Tumaandalizi tu kushirikiana pia na wasanii wa SA, kuweka vitu vizuri, kuweka mambo yawe mazuri, ndio kitu ambacho tumeenda kukifanya.
So lile jibu watu wanajiuliza ukimya Rich Mavoko ilikuwa kwa sababu ya kuandaa album.
Kabisa bro. Yeah.
Okay, kwa sasa hivi Rich Mavoko, ukitoa album, kwenye album labda utudokeze dokeze international collaboration umemshirikisha na wasanii wakubwa.
Nafikiri ingekuwa watu ikifikia muda wa kutoka watu wataona nani na nani. Sababu tunawamalizia uondo na nafikiri kazi hili iwe tamu, iwe kama surprise pia inakuwa ni kitu kizuri pia. Watu wapate uondo wenyewe.
So nice. Wasanii wa Bongo tupo bado umeshirikisha wenzako kushika mkono wasanii wa Bongo Bongo.
Yeah, tunafanya jitihada hizo. Kuna watu ambao tunataka tushirikiane nao kwa uzuri, kwa sababu pia still bado mimi ni mbongo. Lazima nishirikiane na wenzangu, siwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Nitapata nafasi ya kushirikiana na kama kwenye EP nilishirikiana na AY, so tukipata nafasi ya kushirikiana na mbongo mwingine, tukipata nafasi tukafanya kitu kizuri, inshallah.
Okay, katika EP yako ile ngoma ambayo umeshirikisha AY, watu wengi wanadhani kwamba ni favorite song yako. Ni kweli ni favorite song yako ilikuwa?
Nyimbo zote mwe nazipenda, zote mwe karibia, kwa sababu ziko tofauti.
Lakini AY ile watu wanaonekana kama Rich kama ndo katutia nguvu sana ile.
Nafikiri watu ndo wanaona hivyo, lakini mimi napenda zote tu.
So nice.
Yeah.
Miongoni mwa swala ya shabiki wako mkubwa sana ni Shebi Medicine. Watu wengi walidhania kwamba siku moja utakuja labda utamsaini, labda utaendelea kumshika mkono Shebi Medicine. Vipi watu wanauliza kivipi, kwa sababu kuna ukaribu wenu na Shebi.
Nafikiri Shebi ni watu ambao wanajuana nao. Ni kati ya vijana ambao tunajuana nao kwa muda mrefu. Watu wanatamani hivyo, lakini pia Shebi naye ana vitu vyake na mipango yake. Nafikiri ukipata nafasi ya kufanya interview na Shebi, unaweza mkamuuliza nini na nini kinaendelea, lakini na I hope iko sawa.
So nice. Ili swali pia kwako Brother Rich. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini mziki na kiki vinaendana.
Ila la mwisho naomba sana. Mziki na kiki.
Yeah. Kwamba nitoe kiki afu nitoe kazi ili ngoma yangu itasogea sana.
Inategemea sasa wewe unaamini vipi bidhaa yako. Kwa sababu kama unaweza ukawa na risasi afu pia ukaenda kununua gobole, maana yake uamini risasi yako. Asante.
Okay, Brother Rich, nashukuru kwa simu yako.